Kama mnavyojua kwamba kesho tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itakuwa ni hotuba yake ya kwanza kulihutubia Bunge. Hotuba hii ya Mheshimiwa Rais itatolewa kuanzia saa 10 za jioni na hivyo tunapenda Watanzania wote wafuatilie hotuba hiyo ambayo itarushwa moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Tunapenda Watanzania wafuatilie hotuba hii kwa sababu Mheshimiwa Rais kesho ndio atatumia siku hiyo kutoa pia mwelekeo wa serikali yake ya awamu ya sita. Ameshazungumza machache katika hotuba zilizopita, lakini kesho Mheshimiwa Rais ndio atatoa mengi zaidi atakapokuwa akilihutubia Bunge. Kwa hivyo kuanzia saa 10 za jioni Watanzania sote tukiwa jirani na vyombo vyetu vya habari kufuatilia itakuwa ni jambo jema, kwa sababu hapo sasa ndio tutajua serikali ya awamu ya sita inakwenda kutilia mkazo katika maeneo gani ambayo sisi wote Watanzania tunatakiwa tushiriki. Kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba serikali hii imekuja kwa lengo la kuongeza zaidi pale ambapo iliishia serikali iliyopita. Sasa inaongezekaje? Basi katika hotuba hii ni sehemu mojawapo ambayo Watanzania tunaweza kupata picha ya nini Mheshimiwa Rais anakusudia kukifanya wakati wa uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita.